Hali ikoje tangu kuenea kwa taarifa za uthibitisho wa kifo cha kocha huyu Sven?
Kwanza katika mpira Ulaya na Afrika, dunia kwa ujumla. Watu wengi wanamzungumzia Eriksson vizuri asasa hapa Uingereza. Amepita kufundisha timu ya taifa na bahati nzuri alikuwa director of football kwenye timu yangu ambayo nilikuwa nafundisha Notts County Football Club. Sasa hata leo hapa Nottingham kuna simanzi kubwa kwa kumpoteza mtu mashuhuri na mwalimu mzuri bora kabisa Sven-Goran Eriksson.
Yes, kwa miaka na miaka England hawakuwahi kumwamini kocha kutoka nje ya taifa hilo, kwa maana sio mzawa, lakini yeye walimpa hayo majukumu na aliwavusha salama, japokuwa mgogoro wa mvutano ulikuwa mkubwa mno. Pengine hilo kuna namna yoyote watu wanalijadili kwa sasa?
Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kudili na big player, sababu yeye alivyokuwa mwalimu mkuu wa Uingereza kulikuwa na wachezaji majina makubwa wengi sana kwenye vilabu tofauti, lakini aliweza kuwaweka wachezaji vizuri katika kambi zake, na ndio maana hata ukienda kwenye FA kuzungumza mpira wa Uingereza mara nyingi wanakuwa wanamzungumzia jinsi Eriksson alivyokuwa na uwezo wa kukaa na watu tofauti tofauti na mkarimu. Watu wengi wanasema kwamba alikuwa msikivu na mkarimu, na hiyo sio tu kwenye timu ya taifa, hata kwenye timu yangu ambayo nilikuwa nafundisha Notts County ndio vitu walikuwa wanamzungumzia zaidi kwamba alikuwa anytime ukigonga mlango kwenda kumuomba akupe mawazo fulani nini na anakusikiliza. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli yuko tofauti, kwa sababu unapokuwa kwenye public arena kwa wakati mwingine unaweza kusipatikane. Kwenye Notts County alikuwa anakwenda kuzungumza na wazazi kwenye academy, alikuwa anajishusha mpaka chini. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa mkarimu, alikuwa anaheshimu kazi yake na alikuwa anapenda watu.
Naam, tunazungumzia hapa Afrika, japo kwa muda mchache alipata nafasi ya kupita katika taifa la Cote d'Ivoire na akifundisha timu hiyo. Pengine falsafa aliyokuwa nayo na namna ambavyo soka la Afrika tunachukulia kwa kiasi, unaona kile alichokitaka kimefanikiwa au pengine kuna namna ambavyo Afrika tunaweza tukafanikiwa?
Sasa kwa walimu unakuwa na mipango yao. So mfano naweza nikasema kwa timu ya taifa ya Uingereza inawezekana alifanikiwa yeye na mipango aliyoiweka kwenye timu ya Uingereza, lakini unajua Waingereza wao kufanikiwa ni kuchukua makombe, sio kufika fainali au vipi. Sasa kwa falsafa zetu sisi Afrika bado tuko nyuma kidogo kwenye mambo ya kutengeneza falsafa. Uwezo falsafa ya Sweden ukaifundisha Ivory Coast au Tanzania, lazima uje hapo uangalie culture na watu wanavyoishi ndio watengeneze falsafa kutokana na maisha yao wanaoishi hapo nchi za Afrika. Sasa hilo ndio tatizo kubwa sana linawapata walimu wengi sana wa kigeni ambao wakitoka Ulaya kuja kufundisha mpira Afrika, kwa sababu falsafa ya Europe ni tofauti kabisa na falsafa za Kiafrika. Kwa hilo ndio swali zuri ambalo umeuliza, lakini sisi kama Waafrika lazima vile vile tujifunze kwa hao walimu wanaokuja wa kigeni kutusaidia katika mpira wetu.
Ammy Ninje, tukushukuru sana kwa kuungana nasi sasa.